Karibu sana.
Asante sana bwana mganga. Ila samahani, kabla sijaendelea na shida yangu.
Bila samahani.
Kwani mwanamke aliotoka hapa ana matatizo gani?
Hapana, huwezi kujua matatizo ya mgonjwa mwenzio.
Ningependa kufahamu tu, sio kwa ubaya mtaalamu.
Hapana, siwezi kutoa siri ya mgonjwa ajue mgonjwa mwenzake anaumwa nini, haiwezekani. Mimi sipo hivyo. Hivyo karibu kueleza matatizo yako. Kama huwezi kueleza matatizo yako, basi unaweza ukaenda njia nyeupe. Nenda.
Basi tusifike huko mtaalamu. Ila mimi kilichonileta hapa na matatizo. Ehe, na matatizo yangu bwana, mimi nilikuwa na mwanamke naishi naye. Ni kama mke wangu, lakini nilikuwa bado hatujafunga ndoa. Sasa changamoto iliyotokea ni kwamba huyu mwanamke ameondoka katika maisha yangu. Ameniacha yani. Lakini si kuniacha tu, bali ameondoka na kila kitu ndani kwangu. Amehamisha kila kitu. Sasa shida yangu nilikuwa nataka kwamba kama inawezekana arudishe vitu vyangu, au kama atakuwa ameshauza amefanya chochote kupitia vile vitu, basi nilikuwa naomba naye apitie mateso kama haya nayopitia mimi, maumivu sasa nayopitia mimi ya kulala chini, maumivu ambayo napitia mimi ya kuniacha, basi naye apitie maumivu kama haya ambayo mimi nayapitia. Shida yangu ni hiyo tu, mtaalamu nisaidie.
Ni sawa, lakini siwezi kumuumiza mtu kwa sababu ya jambo hilo. Vitu vyako vinaweza vikarudi yote yote. Hivyo nitakupatia dawa, utaenda kuweka ndani kwako mule juu ya mlango, vitu vyako vilivyopotea vyote vitarudi, kama vitakuwa mikononi kwake na kama yeye ndo kachukua vitu hivyo. Sawa? Nitakupa dawa hii hapa. Shika dawa hii, utaenda kuweka kwenye mlango juu, hivyo roho yake itakaa juu juu mpaka arudishe vitu vyako. Sawa?
Basi nitashukuru sana mtaalamu ikiwa hivyo.
Kuhusiana na sadaka usijali ndugu. Hivyo ukifanikiwa utakuja hapo kutoa shukrani, na kama hujafanikiwa basi utarudi pia hapa, tutajua tunafanya nini njia mbadala.
Sasa nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana mganga.
Ndio.
Nilikuwa nataka kukuuliza mganga.
Bila shaka uliza tu.
Kwani yule kaka amekuja kufanya nini au alikuwa na shida gani samani?
Kwa nini kila mmoja anauliza swali hilo? Ni nani yako yule?
Yule ni mwanaume ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano, ila tumegombana kikazi.
Sababu yeye kauliza mambo yako na yeye unauliza mambo yake. Kuna shida gani imetokea?
Amna, ni magombano tu kwa vile nilikuwa naye kwenye mahusiano, ila nilikuwa tuna shida ya kujua kitu kimoja.
Ndio.
Kwamba ni kitu gani kakifuata hapa au alikuwa na shida gani?
Lakini hapana, siwezi kukujulisha alikuja hapa kwa shida gani.
Mganga, samahani.
Bila samani.
Nakuomba unisaidie. Na kama utakubali na utaniambia kilichomleta hapa, nipo tayari kukupa chochote kile unachokitaka.
Unasema kweli?
Ndio mganga. Unachokitaka mimi nitakupatia.
Sawa. Upo tayari?
Nipo tayari mganga, nakuomba sana.
Upo tayari kwa jambo hilo?
Nipo tayari na nakuahidi pia.
Sawa. Sawa. Yule bwana amekuja hapa ana matatizo na mpenzi wake. Mpenzi wake ameondoka na amebeba kila kitu cha ndani. Hivyo amekuja nimsaidie yule mpenzi wake azurike au la vitu vyake virudi.
Nilikuwa na ombi moja mganga.
Ndio, omba tu.
Nakuuliza pia, kuna dawa yote ambayo umempatia labda ya kurudisha hivyo vitu au kurudisha mahusiano yake au kitu chochote?
Ipo. Ipo. Na itafanya kazi kwa haraka sana.
Nakuomba mganga, hiyo dawa uliompa, maelekezo uliyompatia, unaweza ukazuia isifanye kazi?
Sidhani kama nitakuwa sijachelewa. Sasa dawa ni kali sana.
Ulihitaji kitu gani labda nikupatie ambacho kitaweza kuzuia ile dawa?
Wewe umesema chochote?
Ndio.
Basi haina shida, mimi nitapambana juu ya hilo. Nitazima kabisa dawa ile. Itafanya kazi.
Kweli mganga?
Kweli, nakuahidi.
Nafurahi kusikia hivyo. Kama ni kweli, nahitaji taarifa nzuri.
Sawa, nitakupa majibu yake ikiwa basi nitakuita.
Sawa, nashukuru.
Ah, sawa.
Siku kushakuwa ngumu. Sema tu kwa mganga nimepewa dawa kabisa, niliweka mfukoni, imeenda wapi? Kwani kila kitu anachokifanya kiendi? Yaani kila anachokifanya kiendi, hadi waganga naye nagonga. Ni wapi nitajiona toka njia.
Ah, kiongozi. Samahani bwana. Kwa kitu nataka nikwambie ndugu. Kwa jambo nataka kukwambia, mbona tunaangaliana hivyo?
Umeanza uchawa wako, si ndio?
Sasa uchawa vipi wakati Jambo nataka nikwambie.
Ushaanza uchawa wako. Oh, unajua umeshavuruga nilipotoka mwanangu, usinichanganye.
Ah, poa basi.
Achana na mimi.
Ah, poa, nenda basi. Chakula chuma hapo. Wacha uone hapo. Ah.
Nzuri, mambo?
Poa.
Poa.
Niko poa, sijui.
Ah, fresh. Haya, kulikoni? Mbona umejitenga umekaa mwenyewe jamani?
Ina maana kote huko ulikopita uliona wamekaa tu umeuliza kwamba kwa nini wamekaa, kuna kitu gani?
Hapana. Ah, sawa. Na vipi, umeolewa?
Kama salamu inakuzuia.
Si tambo ile? Eh. Oh, kukataliwa tu nimeachiwa hadi tambo hapa hapa. Kweli mimi ni mwenye bahati bwana.